Namshukuru Bwana zima, nimeokoka, nampenda huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Ningependa kuwashukuru nyote kwa ukakamavu wenu ambao wiki nzima kumekuwa na shughuli nyingi, kuna mambo yamezuia wengi, lakini kwa sababu ya kujitoa kwako kufika ibada hii ya leo. Kuna wengine hata ni ibada ya changizo. Alikuwa tu anasema sasa mimi nimekosa, sina chochote cha kuweza kuenda kupeana, sitaenda, siendi kanisani. Geukia mtu mwambie huo ni utoto. Amsukesuke, mwambie huo ni utoto. Amen. Lakini sema sasa mimi ni shujaa. Wewe ni shujaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe ni shujaa, najitoa, nakuja kwa ibada hii yetu tukiwa sote tumepanga ni ibada yetu ya kuchanga kwa sababu ya nyumba ya Mungu, si ndio? Basi tufunike macho tuombe kwa sababu ya muda wetu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena Mtakatifu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Umetubarikia siku mpya, kutupea Bwana, ambapo ni siku yako Bwana. Tuko mbele zako katika nyumba yako kwa sababu ya ibada. Sasa tunaalika uwepo wako ushuke katikati yetu. Anayetumika Mungu ni mdogo tu Bwana, hana elimu yoyote, hana fedha zozote, lakini asante kwa sababu naomba ukanitumie kupitia neno hili, liinue mashujaa watakaokuwa na mali, liinue shujaa watakaokuwa na fedha na dhahabu, liinue mashujaa watakaokuwa viongozi bora katika nchi yetu kwa utawala, inue watumishi watakaopeleka injili hii mbele na mbali sana, kwa utukufu wa jina lako. Tunakuhimidi, tunakuabudu katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Kakatosha kwa sababu hiyo zimalika Mulungu pesa. Kala unafinyira matotoa. Ngoma tsoko kala unafinyira wafinyira. Mwalike mbomu. Rojika fula na yewimira hapo. Nasikiraje hojo. Gere gere senye. Mungu akubariki sana. Basi tu moja kwa moja tutachelewa. Soma nami Kutoka mlango ule wa 25. Amen. Mlango ule wa 25. 25 mstari wa kwanza. Lakini usipite pite hapa kama wewe ni Asha. Si sawa? Tusimalika Bwana. Kuna kamera inawala. Tunawalika hata wale walio mbali wanatuangalia kwa media zetu pia tunawalika katika neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Sasa kukipita pita mtu sasa unatatiza. Naona kama una heshima. Sawa? Pita kalo Asha wotsize horera babo tu. Ubarikiwe. 25 mstari wa kwanza soma tu.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Akamwambiaje?
Tatu.
Tatu.
Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri.
Dhahabu. Na singa za mbuzi. Na miti ya mshita. Ndio.
Saba.
Saba.
Na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuko cha kifuani. Nao na walifanyia patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Wanifanyie nini?
Walifanyie patakatifu.
Sema wanifanyie patakatifu. Amen. Endelea.
Tisa. Sawasawa na haya yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya. 10. Nao na wafanye sanduku la mti wa mshita, urefu wake na uwe dhiraa 2.5, na upana wake dhiraa moja Na kwenda juu kwake dhiraa 1.5.
Tosha. Soma nami 36 Kutoka mlango huo wa 36 mstari wa 4.
Na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi.
Wakasema
watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika marago yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuia wasilete tena.
Tosha. Bwana asifiwe sana. Tupige Yesu makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe sana. Hapo mahali tunasoma Bwana kabla hajatamani ajengewe nyumba, watu zamani zile walikuwa wanaabudu juu ya milima. Sema amen. Na Musa Bwana akakutana naye pale mlima wa kwanza, mlima Horebu. Pale ndipo Bwana alikuwa anakutana na watu milima kwa milima. Mahali kulikuwa kuna mlima, Mungu ndiye alikuwa anafanya ibada, akutane na mwanadamu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Amen. Na miaka yote hiyo huyu Mungu wetu ambaye tunamtumikia, tunaona hata Ibrahimu akachukua, akamwona Mungu, mchukue mtoto wako umpendaye sana, mtoto wako Isaka, umpeleke mpaka mlima Moria, katikati ya milima hiyo ukanitolee kama sadaka ya kuteketeza. Sasa zamani, kabla Mungu atamani ajengewe nyumba, Mungu alikuwa anatumikiwa juu ya milima. Mungu, mwanadamu angetoka akitaka kufanya ibada mahala kutana na Mungu, angeenda kupanda juu ya mlima akutane na Mungu muumba wake. Amen. Haleluya, haleluya. Sasa huyu Musa akakutana pale mlima Horebu na Mungu, na alipokutana naye sasa akatumwa aende Misri, akafanya bidii, akakutana na Farao. Bwana akamwajalia, akawatoa wale wana wa Israeli kwa shughuli nyingi na vita na mkono hodari wa Bwana Mungu. Musa, Farao akaachililia Israeli wakaondoka, waondoke na Musa. Musa alitoka na kanisa kubwa. Maandiko inasema kuwa alitoka na watu 650,000. Nilimfundisha hesabu za Kiebrania. Akisema hivyo anasemaje John? Wanaume peke yake, na wanaume hao wanaweza kwenda vitani, aliye na miaka 20 and above. Sawa? Leo kufia kwa tu hajui kwenda vita na wote kwa wanawake. Amen. Hawa ni Wayahudi bwana. Kalikuwa mtu mwamena Yahudi kakala na mtu sopu sopu. Amen, mtu sopu sopu kaendwa kabisa. Amen. Sasa Musa akatoka na wanaume 650,000. Sasa wataalamu wa teknolojia anasema sasa jumla ya hao wengine wanawake, wanaume, watoto, wale wanaume 19 na kurudi chini na watoto, alikuwa ana watu kama milioni pesa inaitwa milioni 110,000. Sio utakuwa kama 500. Amekanisa kuhubiri. Amen. Sasa Musa kanisa lake lilikuwa linapata watu milioni 2. Mahali Mike alikuwa na Mike, Musa akihubiri. Amen. Akatoka nao, Bwana akawa pamoja nao. Wakasafiri wakitoka pale bahari ya Shamu, wakapanda wakafika mlima Sinai. Sasa mahali mlima Sinai walipofika, wakapiga kambi pale. Bwana akamwita Musa akamwambia, njoo mlimani kwangu. Akapanda pale milimani for 40 days, siku 40, akawa na hali hanywi.
Akapewa ile sheria, Torati na kila kitu. Bwana asifiwe sana. Sasa akirudi, Mungu akamwambia tena, sasa njoo panda wewe, si umeenda kuongea nao, sasa panda wewe na wale wazee 70, halafu na Huri na Harun na watoto wa Harun wale makuhani. Kwa lugha nyingine alibeba wale wazee wa kanisa na viongozi wale walikuwa wakitawala hawa watu milioni 2 kwa kila kabila ya Yuda, ya Benjamin, ya Rubeni na wote wale watoto 12 wa Yakobo. Hao viongozi 70 wenye nguvu wanaojua kutawala. Musa akatoka nao akaenda nao kupanda kupanda mpaka pale mlimani. Walipofika hapo, akaambia sasa Musa, waache hapo hao 70 na huyo Huri na huyo Haruni na huyo na hao watoto wake. Wewe na Yoshua panda huko juu sasa, nende niwaambie maneno. Sasa wakatamani kumuona Bwana. Mwambie mtu tamani kumuona Mungu. Usikae tu kanisani na umuone Mungu. Tukiza kwenye nama makoka tu. Unaona uchikoka nani sasa? Usikuza uoneni. Na kuna kazi. Unakuta kanisani uone tu uonekane watu. Hao wakatamani kumuona hao wanaume 70 na Huri na Huri na Huri na Harun, vigogo vya Musa vilivyombeba Musa huku na huku, wakatamani kumuona Mungu. Una Mungu kuone mlimani. Una Mungu unaweza kuja hapo mlimani. Uzibiha unaanza kumuona leo kwa macho. Wakapanda kule wale wazee. Wakamwambia lakini mtasimama hapo. Simameni hapo, msipande huku juu sana. Sasa wakapanda pale sehemu yao. Wakamwambia na Mungu, mimi hakuna mwanadamu ananiona akaishi, anione na macho yangu, hawezi kuishi akiniona free. Lakini sasa mtaangalia maguu yangu. Sasa wakamwona Mungu miguu. Hata wanatafasiri tuliona, yaani kitu kingine kimekaa kama mbingu, kisafi, sijui kimepakwa, sijui wana tafasiri hapo, tusome vizuri wa mlango wa 24 wote. Amen. Wakaona Mungu miguu yake ikawa yeye inapendeza. Mungu ni mzuri sijui kiasi gani. Wakawa sasa kile wanachoangalia wanasema ikawa kama ni kama vile kule vile unaona mbingu vile ilivyo. Sasa Mungu alikuwa msafi na mzuri na mwenye kupendeza huko kwa miguu pekee. Sijui waliona miguu, sijui waliona nguo, sijui waliona nini, waliona mfano wa mbinguni vile mbingu inaonekana. Amen. Amen. Sasa hapo wazee 70, Huri, Harun na watoto wa Huri, halafu na Joshua na Musa wakaongea na Mungu, wakafanya ibada na Mungu. Walipotoka hapo ndo mlango wa 25 Mungu akafurahia. Ndo sasa Musa akaagizwa na Mungu, akaambiwa na Mungu, nenda ukawaambie wana wa Israeli. Amen. Maana Mungu alitamani badala ya kukaa tu mlimani peke yake, watu wanapanda wachache, akae katikati yetu. Kwani mtu akikuuliza kwa nini tunajenga kanisa? Tunajenga kanisa kwa sababu Mungu akae katikati yetu. Amen. Amen. Akawa anawaambia nataka kukaa katikati yenu, na kama nataka kukaa, Mungu hawezi kukaa katikati yetu, ni msafi sana. Amlema imba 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 vumbini. Mulungu yasengera pana ke musa karukira mtu mambo Mulungu akabasa. Amen. Bwana asifiwe sana. Acha watu pole pole sasa mlango wa 25. Si nimekueleza vile kwa nini Mungu alitamani watu. Unaweza kukuta ati kanisa liko na miaka 30 wako chini ya mti wa barabarani takala kuna mvula kama katelewa. Hapo na roho atererela. Ni kuna aso. Hata miaka 30 huko chini ya kwa tuke msalabani tu hapo. Je, Mungu alitaka hivyo kweli? Hakutaka kusikia Mungu anasema.
Bwana akanena na Musa Akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu.
akamwambiaje? Kabisa hapo Bwana. Sasa ile sadaka umeleta samehe yako. Galukira mtu mwambie ya tuzira bayeti yako. Kabisa. Ila anda kishononeka Na si mchango ule, si mchango. Kama ni sadaka, sadaka huo ukitoa inarudi. Elewa hiyo. Hakuna mtu anayempa Mungu sadaka alafu akaondoka anasikitika, yani ameenda kupoteza. Hapotezi. Sadaka ukimpatia Mungu, Mungu anaichukua hapa na kuregeshea. Ukitoka hapa kaangalia yale makazi yako vile pesa itakuja kwako. Amen. Akamwambia sasa, nenda ukawaambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka, kila mtu kwa moyo wa kupenda, si kusukuma sukuma. Ndiposa mimi sitaki kusema ati 500 500. No, kuna mwingine anaweza kutoa 500, kuna mwingine hata hapo hapo 500 hafiki. Lakini unange na upenzi toka mikira miaka 30 wao 500 kafika. Una pepo hii. Wazika level ya 200 totakala makanisani na kauka kama shuda ungi tu watu wani sana. Shuda upande pesa ipande neno kila kitu utukufu kwa utukufu. Amen. Sasa akawaambia tena, hii ndio sadaka yangu utakaonichukulia kwa hao wana wa Israeli, dhahabu. Kuna vitu ambavyo Mungu kama huyu Mungu tunayemtumikia, yeye ni Mungu mkuu mwenye vyote, msafi, mkuu. Amen. Kama unaweza dhahabu, leta dhahabu. Au si nini? Amen. Au yira akasikiliza na ambayo pesa yangu za dhahabu simaike ho kanisani. Amen. Hebu soma tu.
Tatu.
Tatu tatu.
Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi.
Dhahabu na fedha na shaba na za rangi nyekundu. Nguo za kitani zilikuwa kwa sababu ya vazi la kuhani. Angetafuta fundi ashonewe. Tena hiyo kushonewa si kushonewa kwela tu, hapana. Iko na maridadi, hata dhahabu inawekwa vifuko, inawekwa hapo, ina rangi, hata kabila 12 zimeandikwa sita huku sita huku. Hiyo vazi akishuka hivi, huyo kuhani anapendeza. Upako unashuka kwa sababu ya ile vazi. Alafu naambia Mungu alikuwa hana mipango. Nasoma vizuri hapo. Alikuwa amepangiwa hata vile ile hema atakavyolijenga. Lakini kwa sababu ya lugha ya wakati huo alikuwa na madirisha 20 upande huu na madirisha 20 upande huu, na kila dirisha, kwa sababu ya wakati huo hizo vitu vinatajwa, ngozi ya kondoo waume, ngozi sijui ya nini, kulikuwa hakuna hii matonobari. Amen. Sasa ilikuwa inaenda kwa ile ngozi hapo, kisoma ikatafutiwa hata mafundi. Anasema kuna watu hapo ndani ya kanisa la Musa walikuwa wanaitwa Oholiabu, na mwingine alikuwa kusoma mlango wa 36 hapo mwanzo nini, anaelezwa, anakuwa Musa, hapo kuna fundi fulani na fundi fulani, niwalete, ikaweka ujuzi wa kuweza kuyeyusha dhahabu. Na ile miti walikuwa wajengee, kwa sababu wanaenda kuweka nguzo, maana kitu wanaoenda kujenga ni hema, kwa sababu walikuwa wanasafiri, sasa wanatengeneza hema. Hema lenyewe lilikuwa maridadi, ile wingu likiondoka wanang'oa, wanafunga kwa ngamia, wengine wanafunga kwa punda, halafu wanaendelea. Wingu likisimama, wanakita hema nje ya marago, nje ya ile kambi, pale kando ndipo wanajenga ile kanisa lao. Lakini hata miti yenyewe ilikuwa ya mishita, mishita ilikuwa ni miti ambayo ni migumu. Halafu huu mti si mti kama huu, unapakwa dhahabu huku kote, hata huwezi kuona ukajua ndani mti gani. Wende tu wasini bora tu tohatserere. Kuna kiwango. Haya sawa. Hebu endelea. Endelea, endelea tu kidogo. Kuna mahali nataka hapo.
Na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu.
Ngozi za kondoo waume hizi Amen. Sikiza hizo ngozi. Hizo ngozi kama unataka kuleta hiyo ngozi yako, Unaipaka rangi nyekundu ama upake rangi ya zambarau, ama ili ukileta zile ngozi zilikuwa zitashonwa iwe chandarua. Amba miaka hiyo kwa teknolojia chandarua na kaiza mbaye. Hebu tuone hao kanilola tuanze mlolo maana wona leo kwenye akili yako ni kirikora rotate. Rotate takale maridadi. Yani kisimu kiminga jango zino ikundu kisimu kilana ibisi ibu zambarau shasirangi hovyo hovyo tu. Kuna rangi nyingi hapo. Kama rangi maridadi za kupendeza. Sasa zile zikawa zinashonwa zinashonwa, sasa zikiunganishwa pamoja, hilo ni chandarua upande huu, mvula ikinya hawanyeshewi tena. Ndani akawa amepangiwa hata yale madhabahu amekatiwa, akakuwa kule ni patakatifu patakatifu sana, na hapa si patakatifu sana. Pale kuhani anaingia mwaka kwa mara moja kwa mwaka, hapa anaingia kila wakati. Akawa ameambiwa na utengeneze sanduku. Sanduku utaweka hii Biblia ndani, hizi mbao mbili, utakuwa ukisimama ukisomea watu, utakuwa na kuna hata mipangilio kama kuweka Biblia pia speciali. Tena hilo sanduku sisi akawa amesema liwekwe ile miti ya mishita hapa ishikililiwe na hapa ishikililiwe. Ili kama hii wingu inaenda, kuhani anashika hapa, mwingine anashika pale na wawili nyuma, linabebwa na hii miti ambayo ni ya mishita, zile ile mirefu migumu, imepakwa dhahabu kote. Wakienda hivyo wanaonekana, walikuwa wanaonekana watu walio wanapendeza sana. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ukisoma hapo vizuri unaona vile Mungu amewapangia mipangilio, hata vile itakavyojengwa lile tenti. Jitenti kubwa ambapo Musa anaweza kukusanya watu milioni. Anti yangu mimi kwa tabaha karibu sana no. Ana Jonathan. Bwana asifiwe sana. Na hivyo Mungu akawa, yani lengo lake kubwa, ukisoma wa mstari wa 8 sasa soma mstari wa 8. Hapo katikati amewaonyesha zile vitu wanataka walete. Walete ngozi ya kondoo, walete ngozi ya namna mbalimbali. Na vile vitu watakavyoleta, vile vitu wakileta tena si vitu wasiwasi, vitu vinavyokuvilivyo vina urembo. Walikuwa Mungu amewataka walete ili wamjengee lile tenti. Bwana asifiwe sana. Soma kwa 8.
Nao na walifanyie patakatifu
kabisa. Kwa lugha nyingine anataka hawa wamfanyie kanisa, wamfanyie hekalu. Miaka ile walikuwa hawajalijua linaitwa hekalu, walikuwa halijaitwa, maana walikuwa naomba milimani. Sasa ukienda mlimani watapahitaji pale. Patakatifu ni pale unaenda kukutana na Mungu wako. Amen. Amen. Leo tukitoka pengine tuseme hawa, tuende kwa hawa walimwengu, hawa wana madhabahu mengi. Nda watu tu wanambira yao ya nanga babura kumira sharifu. Atena ba tsini hokala kuzokogoka. Angkatsinyosha mkono anjaga ndo kwa sharifu. Wala ndo kwa jamani. Wana meta meta ya tumbile inatunzwa. Ya baba inapakwa rangi. Maana ni patakatifu ndio kutaka Mungu wao. Ni watu wanaenda ya nguvu. Amen. Watakatifu ni watu ambao ndio kavoye nguvu kiduruma. Amen. Amen. Sasa akawa anasema huyu Mungu, wanijengee patakatifu ili mimi niwe katikati yao. Wakitaka Mungu wao ako pale, hakuna haja ya kusumbuka na kwenda mahali kwingi na kutangatanga. Sasa pale tu mahali tunajenga, pia mtu mwambie msuka suka kuangalia vizuri. Mwambie pale tunajenga, tunamjengea Mungu wetu. Tukiwa na shida tunaenda pale tunamwambia niko na hii na hii na hii. Muzo tusigira. Hiyo tisa hiyo. Ni nane?
Nane. Nao na walifanyie patakatifu.
Patakatifu. Hivyo vitu vyote ukikusanya, hii pesa tunakusanya, tunataka tumjengee Mungu wetu patakatifu. Sawa? Patakuwaje? Hebu endelea.
Ili nipate kukaa kati yao.
Ili nikae katikati yao. Amen. Wangapi hawataki Mungu awe katikati yetu? Na ndio uombea tu.
Katikati yetu unasikilanga. Amen. Mungu akiwa katikati yetu tutafanana na Mungu. Mungu akiwa katikati yetu tutaendesha vigari. Mungu akiwa katikati yetu tutajenga nyumba. Mungu akiwa katikati yetu watoto wetu watakula, watashiba, kwa sababu Mungu ako na vyote. Sasa anatamani lengo la Mungu kubwa ni kwamba huyo Mungu awe katikati yetu. Mwambie mtu geuka, mwambie Mungu, yaani lengo kubwa la kujenga ni Mungu awe katikati yetu. Pengine haelewi. Unaona Musa kwa peke furaha kwa kuchanga yetenzi kuza. Lakini kumbe ni Mungu wetu mkubwa, Mungu wa mbingu na nchi, awe katikati yetu. Tunataka imba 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 ni ina ye kulotsera na tama noso. Gari kusuka tu zibarikiwa. Bwana asifiwe sana. Twende kule kwengine. Sasa sitakuwa mrefu mimi. Ukingojea nirurumuke leo, sirurumuke leo. Nataka kuchanga. Amen. Twende huko 36 mstari wa 4.
Na hao watu wote wenye hekima.
Kabisa, hao mafundi, hao mafundi. Watu walio wenye hekima waliokuwa wamechaguliwa wajenge lile tent, lile hema. Wale mafundi walikuwa wanaitwa wenye zamani, siku hizo teknolojia ya fundi ilikuwa haijaaja. Walikuwa wanaitwa wenye hekima. Na Biblia haina shida mpaka na Amen. Wakasemaje hao mafundi?
Na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali,
Yaani watu waliokuwa wale walikuwa wakiyeyusha dhahabu, kulikuwa kuna mafundi wale wanaoyeyusha fedha, wale walikuwa wanajua kushona hizi ngozi na ngozi, ni mafundi mbalimbali. Kwa mfano hapa tu kama vile tunajenga, ingekuwa kuna mafundi wale wanashughulikia chuma, kuna mafundi ambao wanajenga kupitia mawe na simiti, na mafundi pia wanagonga bati tu. Hawawezi kuwa wote ni watu wamoja. Hawa mafundi wote. Sasa huyu Musa akawa amewaambia wale watu, haya nendeni mkaniletee dhahabu, muniletee fedha, muniletee ngozi za popo, sijui za popo na vitu vya shahimu na sijui kitani safi. Na kila mtu alifikiria anaenda kuchukua nini. Kila mtu alikuwa nacho kwake ndio alienda kuchukua. Hauwezi kuchukua kitu hauna. Amen. Yekalo na ngozi kale ya ng'onzi akende faka rangi ya zambarau akira kwa Musa. Yekalo na ngozi ya shampopo simanya akenda choka akira kwa Musa. Yekalo na dhahabu na akenda kwa Musa, dhahabu hii ino la kilo 5. Yekalo na fedha na akenda kiwala fedha akireha kwa Musa. Nani wanaba akireha tu, akireha kureha, akireha tsureha alafu rike nyumba shikala ketsango mulongo. Amen. Mama mutenderera kureha baba. Mama enderera kureha baye. Amen. Bwana asifiwe sana. Hao watu wakaleta mpaka wale mafundi, sikia hao mafundi wanasemaje?
Wakaenda kila mtu kutoka kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na wakamwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo.
Yaani mafundi akisinywa. Yaani mafundi akisinywa kakirikia kazi zao nenda kwa Musa baye atware mamiyo mingi sana. Na vivi vingine vizidi ame atwarike. Neema hiyo ihugwerere hosi. Huyu Musa alikuwa na kanisa poa sana. Anashirika kufundisha kana shingongo lakini hapana vitu. Bado tuingie na support hiyo nini? Steve. Wako mama kama ngatuonga ngo 25 atakuka kenda kwa nyumba.